Management System ambayo iko under HESLB, then uta click kusubiri ifunguke. Naam, ikishafunguka una ndo Higher Education Students Loan Board, yani inatoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu, lakini kama tunavyojua kwa sasa hivi serikali imeweka mkopo kwa wanafunzi wanaingia ngazi ya diploma. Hasa hapa hivi una apply for loan, alafu kuna apply for scholarship. Hii scholarship ni ya Mama Samia, na kuna apply for diploma loan. Sasa wewe mwanafunzi wa ambaye unaenda kusoma diploma, ndipo unatakiwa click hapa apply for diploma loan, elimu ya mkopo kwa ngazi ya diploma. Hivyo basi uta click hapa apply for diploma loan au uta login for registered applicant. Kama umeshajisajili utabonyeza hapa palipoandikwa login for registered applicants, lakini kama hujajisajili wewe uta click hapa kwenye apply for loan for diploma loans, uta click hapa. Ukisha click utasubiria ifunguke. Wakati inafunguka unaisubiria, wakati inaendelea kufunguka ndipo utaendelea na sehemu inayofuata. Sasa imeshafunguka hapa juu utakuta amekuwekea maelekezo apply for loan. Sasa ndo wakati wa kujisajili. Sasa hapa anakuambia NECTA student for applicants who sat for form 4 examination conducted by NECTA in Tanzania, kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa kidato cha 4 ambaye umesimamiwa na NECTA nchini Tanzania. Sasa uta click hapa. Kwa wale ambao hawajasimamiwa na NECTA, manake nje ya nchi, utabonyeza hapa kwenye non NECTA, lakini most of us ni wengi wetu tumemaliza under NECTA. Kwa hiyo hivyo basi uta click hapa palipoandikwa NECTA. Uta click hapa ili kuanza prosesi zako za kukopa, za mkopo, so kukopa, sorry, za mkopo. Hivyo basi uta click hapa, uta click then utasubiria kwanza ifunguke. Hatua ya kwanza, enter your form 4 index number. Utaweka namba yako ya mtihani wa form 4 ili of course inategemeana na shule. Then mfano utaweka namba yako ya form 4, labda itaanza na S, mfano S labda 698, school number. Hapo utaandika candidate type S au P. Kwa hiyo kama ni S utaanza na S, then wanakuelekeza kwamba namba ya shule ni 689. Mfano candidate number, namba yako ya mtihani ni namba gani? Mfano namba 0, anakuambia utaweka namba yako ya mtihani, utaweka 00, mfano 072, mwaka labda 2024, mwaka 2024 hatujafika, huu ni mfano tu. Hivyo basi wewe utaweka mwaka wako ambao umemaliza. Hapo utaweka mwaka ambao umemaliza form 4. Yeye ameandika mfano 2007, mimi naandika mfano 2024. Ukishamaliza hapo, ukishamaliza uta send. Ukishamaliza hapa utakuwa ushamaliza, then unasubiria.
Ukishajaza taarifa zako utaambiwa kindly select an applicant